Mzee wangu akasema anayejulikana mchawi ni mkubwa wake Skola, kwa sababu Skola anajulikana kambi nzima, hata Malawi wanamfahamu. Mimi nikamwambia mzee, hapana, muhusika ni mama na nimemuona usiku, nimeshuhudia. Unaona? Sasa hapo siku nyingine sasa wakafanya sisi kuachana, wakaficha, na mimi ndo nimejua tena. Nikaangalia makaratasi nikaona karatasi ya divorce. Mama sasa akaninyang'anya hivi. Lakini nimeshasoma nikasema mbona kuna divorce juu Mary? Kuna nini? Kumbe wakawa wamefanya siri. Hakuna mtoto hata mmoja alimwambia. Lakini mimi nikagundua. Wakaanza kusema ujanja, mara mzee anamshtaki, anamwambia mama, mama anamshtaki mzee. Oh, mzee ndo ameniambia nisiwaambie watoto. Mwingine hivi na hivi na hivi. Tukasema sasa kumbe mlikuwa mnaishi mke na mume wakati mmeshaachana. Unaona? Ikawa hivyo wakaachana. Mimi ikabidi nibaki mimi na nani? Na mama na wadogo zangu kwa hiyo nyumba. Unaona sasa? Lakini nimeshajua mama ni mchawi. Naishi hapo. Siku moja sasa nimeenda kutembea Pennsylvania. Nilivyoenda kutembea Pennsylvania nikakutana sasa na binti anaitwa Amina. Huyo binti tulivyosalimiana tukaanza kuongea. Siku moja baadaye jioni tukaongea naye, nikaona mama yake amekuja, anamwita iwe pepo kuja. Nikasema mama yako ni mchawi. Mama yake ni mchawi. Lakini mimi nikasema haina shida. Mama yake ni mchawi, mama ni mchawi, hawatafanya kitu chochote. Mnisikiza hapo sasa. Tukaanza sasa kupendana naye. Nikatoka Pennsylvania nikarudi Illinois. Nilirudi Illinois nikaanza kufanyana na wanawake wengine. Siku moja nimefanya na wanawake, ule binti akanipigia simu. Anasema bwana wewe, nimepata namba 666 imenipigia kwenye simu, akasema wewe umemaliza kulala na wanawake. Mimi nikashtuka nikasema amejuaje, mbona hatuko naye? Akasema wewe hatuwezi kupendana kwa sababu wewe ni mtu mbaya na namba ni shetani amenipigia eti nikuache wewe. Yaani hapo roho yangu ikakimbia, akasema amejuaje? Mbona nimemaliza kulala na mwanamke na hapa amenipigia, ameonaje? Hayuko hapa, hapo Pennsylvania. Unasikiza hapo? Hivyo kwa hivyo tukaanza kuongea maongezi nini na nini. Na kipindi hicho alikuwa na miaka 17. Sasa mimi nasubiri atimize miaka 18. Unaona? Imefika muda nataka kufikisha miaka 18. Ikabidi nitoke niende Pennsylvania kumsubiri. Sehemu nimefikia sasa, nawashukuru sana kwa mzee Isa Pennsylvania. Nimefikia kwa mzee Isa kwa sababu alikuwa ni jirani mwema Afrika. Nikamchukua kama mzee wangu. Namshukuru sana na Mungu akubariki. Nimeishi kwake nini na mzee wake na huyo Amina akawa rafiki kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Mke wake na Isa nikamwambia mbona ile nyumba wale ni wachawi? Akasema ndio najua tunawajua. Lakini anasema ule binti nimempenda. Kwa sababu mimi ninaweka imani kama Mungu atawabadilisha, hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Unaona? Tunapendana. Nimemsubiri, yani siku moja sasa akanipigia simu akasema bwana njoo nikute sehemu. Lakini kabla hajanipigia nikaanza kugundua kama ana matatizo fulani, kwa sababu tukifanya tendo anawaambia marafiki zake. Akasema sasa mbona anawaambia na anajifanya siri mimi na yeye. Lakini kana kausha nikasema inawezekana hajakuwa vizuri. Siku moja sasa akanipigia simu na mimi hapo wazee nilikuwa nawaambia hapo naishi nimeachana naye. Sasa usiku akanipigia bwana nataka msaada hivi, nikaenda. Nikapenya kidogo. Nimefika kule nikasema twende. Mzee akasema, mzee wake akasema unachukua mtoto wangu? Hatoki. Mimi nikarudi nyumbani kaa sikuwaambia. Mzee akapigia simu hapo nikasema mtu kijana wenu kumbe yeye anakuja kuniambia mtoto hivi na hivi na hivi. Walinifukuza hapo. Mnisikiza vizuri? Walinifukuza.
Walivyonifukuza, kuna jamaa Muislamu mmoja nikamlilia, nikamwambia bwana, mimi nataka unisaidie, sina sehemu ya kulala na kwenye gari siwezi kulala. Kutokana mimi nilienda nikatafuta kazi nikafanya, lakini watu wasijue kama namsubiri huo demu, wajue kama nimeenda kutafuta kazi. Sasa kuna jamaa yangu kipindi anataka kuoa akasema nimkope hela, nikamkopa hiyo hela. Na siku amenifukuza sina hela, na nategemea kwa huo jamaa. Sasa huyo jamaa naye Muislamu akasema, bwana, mimi msaada nao kukusaidia. Kuna demu inabidi twende tumule sisi wote ili upate sehemu ya kulala. Na mimi sina jinsi hapo. Kwa swala la wanawake. Kuna huyo mama kweli, huyo mama alikuwa na miaka karibia 40. Huyo mama tukamfanya tu kwao wawili. Lakini mimi kwa sababu najiamini, akanipenda mimi. Nikafanya naye, nikalala kwake siku moja, siku mbili, siku tatu. Mpaka ikabidi ile gari, kwa sababu kama matatizo ile gari nimeenda nayo, ikabidi nipige mnada wanipe hela nirudi. Sasa nikamwambia ule binti mimi naenda. Yeye akasema huwezi kuniacha, tutaenda wote. Yaani nimemtoa Pennsylvania, nguo amevaa hizo hizo, hana vitambulisho nini. Tukaja na basi. Wakampiga kipande cha kutoka damu. Tumekuja kwenye basi siku na kitu anatoka damu. Tumefika nyumbani. Na hapo nimefika nyumbani kwa mzee, kwa mamangu, kwa mamangu. Si mama anahitaji mkazana. Na kabla ya huo mwanamke, mama alikuwa amenionyesha mwanamke mwingine hapo Rock Island. Alikuwa amenionyesha eti mimi nioe Odeta, mtoto wa Michelle. Na mimi hao Michelle yule mke wake namjua tangu Afrika, ni mtu anapenda madawa. Na yeye ni mchawi. Nikasema sasa mamangu mchawi na mamake na huyu mchawi. Na mamake yule mchawi, nikasema ule kwa sababu ni wachawi wachawi na banana na ule mwingine. Na tena Odeta alikuwa analala na marafiki zangu. Tukawa tunamsaidia kupeleka hospitali. Mnisikilize vizuri hapo. Mimi mama nikamwambia Odeta siwezi kumuoa, yeye ni malaya. Akasema haya. Unaona? Halafu sikujua ya kwamba kuna mama mwingine, Mama Halima, kwa sababu kipindi sijaoa huo demu nilimtongoza Halima. Nilimtongoza Halima, Halima naye akaulizia watu, akasema hapana, wewe kijana anapenda wanawake. Halima tukaachana, ndo akaanza kutembea na Samueli kabla hajafariki. Kumbe mdogo wake Suema naye amenitamani. Sasa mama yake na Halima kumbe alikuwa ameongea na mamangu eti mimi nimuoe Suema. Nikasema Suema siwezi kumuoa. Hapana. Nawachukua kama dada zangu nini na nini, kwa sababu kama imeshindikana kwa mkubwa wake, sawa. Nikakaushia hapo. Sasa kipindi sasa nimeoa huo demu, nimemleta, tukafika nyumbani, kweli demu nzuri kwa sura, nikamwandikisha shule aendelee kwenda shuleni. Nilivyomwandikisha akaanza sasa kuwa anaibaiba vitu, wananishtaki kwangu nini mambo na kadhalika. Simu wananiambia bwana, mke wako ameiba hivi na hivi. Sasa mimi nikatamani niishi naye boyfriend na girlfriend. Sasa mamangu sasa akasema, wewe nakujua, nitakubali kama umebadilika ufanye ndoa naye. Na mimi nimeshasikia moyoni mwangu nimechoka na wanawake. Nikasema ndio, mama ndo amenitolea hela za kufanya ndoa, na mimi sikutaka kufanya ndoa, lakini kutokana wamesema ili ni prove kama nampenda nifanya ndoa. Hey, ndugu yangu, nimefanya ndoa naye kwa hilo kanisa ya Calvary. Niko hatari. Kipindi nimefanya ndoa nimevalisha pete. Pete nimevalisha imeyayuka. Hakuiona. Ikabidi nimvalishe pete ya mwanamke mwingine, nimwambie mwazime ili watu kanisani wasione. Unaona?
Hivyo. Wakampiga, yani wampiga mpigo fulani hivi. Si umetoka tumefanya ndoa kwenda nyumbani. Wiki 3 anatoka damu. Namuuliza uko sawa? Yeye anasema ni sawa. Kumbe ni mchezo. Zile damu zinatoka sio za kwake, ni za kwangu. Ili mimi nifariki kitandani nikufa. Yaani nikufe kitandani. Sasa nikaangalia hao wachungaji, huo mchungaji Kirule na kina Noya, ili wanitie moyo, ndio walikuwa wananicheka, wanasema ah, Ndayishimiye umeoa cheupe kibaya, cheupe kibaya. Huku mamangu naye anasema tumekuonyesha mwanamke, anasema ni malaya, mbona mke wako naye mbona hivyo? Anaanza kulala na watu. Basi wampiga.